Yo, mambo vipi? Niite 2B. Kipindi ambacho kinaendelea ni kipindi Angaza Mtaani, kipindi ambacho kinakuletea hususan masuala yanatokea mtaani kupitia kwa TV yako ya BMTV. Leo nimetembelea vijana wangu katika huu wa Miami, nataka tupige story mbili tatu. Je, wanafahamu nini kuhusu mapenzi? Mambo vipi jamaa?
Poa.
Poa, nataka nikuuliza maswali leo. Katika mwanamke na mwanaume, ni yupi ambaye anadanganya sana katika mahusiano?
Mwanamke,
Kwa nini mwanamke?
sababu mwanamke huwa yapenda kujifanya mjanja sana kuhusu mapenzi.
Yes, nina katika mahusiano ni kitu gani ambacho unachukia zaidi katika mahusiano?
Katika mahusiano, yani chenye nachukia zaidi ni kudanganya.
Unaweza date mtu ambaye uko over age?
Yeah, anaweza date.
Kwa nini?
Kwa sababu tunaweza exchange words from the other one to the other one, kwa sababu yeye ameshayaona tayari yale maisha kule mbele.
Na amekupita umri.
Kwa hivyo anaweza nituliza mimi na tukatulizana fresh na tukaendelea na maisha.
Katika mwanamke mrefu na mfupi unapendelea gani?
Mfupi.
Kwa nini?
Yule mrefu ataniibia vitu ambavyo sioni nyuma yangu, lakini mfupi haoni. Lazima niendelee vizuri.
Kutoka ujue mapenzi ni kitu gani ambacho ushaifanyiwa ambacho huisahau katika maisha yako?
Ni kupewa, ni kunyonywa kidole changu cha kando cha mguu. Ni kunyonywa kidole changu cha kando cha mguu.
Katika mapenzi ni kitu gani ambacho huwa unachukia zaidi?
Mimi pia nikichitiwa.
Wewe ushaicheat?
Sometimes.
Katika mwanamke mweupe na mweusi ni yupi ambaye unapendelea zaidi?
Both of them.
Nataka uchague jibu moja, yani mweupe na mweusi ni yupi ambaye unapendelea zaidi?
Mweusi, sababu si unajua black is cute.
Ukipewa chance sasa hii udate star yoyote hapa Kenya unaweza date ya nani?
Akothee.
Akothee. Okay. Katika toka uanze kujua mapenzi ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana katika mapenzi?
Mambo kimenifurahisha yani ni kwenye tuweza exchange na mawazo yani. Kwa sababu uko kwa relationship lazima kuna mambo fulani utajifunza hapo ndani.
Demu wako huwa anashika simu yako
Naweza mwachia kashika.
na wewe unashika yake. Ni kitu gani ambacho huwa unachukia sana katika mapenzi?
Katika mapenzi kitu ambacho nachukia ni kudanganywa.
Wewe ushaidanganywa?
Nishai kwa sababu siko sawa, mimi ni mwanadamu, nishaidanganywa.
Ushaidanganywa pia?
Nishaidanganywa.
Ulipodanganywa ulisikiaje?
Nilisikia vibaya sana. Ndio maana sasa najizuia pia nisidanganye sana kupita kiasi.
Mambo vipi bro wa kando?
Safi.
Wanakuita nani?
Babrazi ama Razi.
Uko na dem?
Yes.
Ulijiingiza kwa mapenzi kati ukiwa na miaka mingapi?
Miaka 16.
Miaka 10. Bado uko na wewe demu wa kwanza uliodate ama ushaibadilisha ama mliachana ukapata mwingine?
Nishabadilisha nikapata mwingine.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukabadilisha?
Kwa sababu hakunipendeza tabia zake alizokuwa
Ni kitu gani ambacho huwa unaangalia kwa mwanamke ndo akupendeze?
tabia.
Tabia. Utajuaje kama mtu ana tabia nzuri na mara kwanza kumuona?
Na nitamchunguza.
Yaani kwa mfano umeshaona, umemuona leo leo, utajuaje?
Nikimwona leo leo appearance yake naweza muona.
Okay. Unaamini kuna mapenzi ya kweli?
Naamini yako mapenzi ya kweli.
Sawa sawa. Sawa, usikose kutufuatilia katika pages zetu za BMTV Kenya, Facebook BMTV Kenya, Twitter BMTV and Instagram @BMTV. Uzidi kupata uhondo katika kila mtaa, tunatembea mtaa kwa mtaa.